Kutuita kwa jioni ya leo.
Nawatakia tena jioni njema ya amani na ya baraka. Mungu awabariki. Nilishamaliza mchana hayapata kukuambia vile. Mimi ndio wa kwanza. Mungu akubariki. Tusome Mambo ya Nyakati ya Pili 7:14. Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 aya yake ya 14. Tusome 12 turuke 14. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ni neno la Bwana. Tulishafika kwenye shurti ya pili katika ile tekste yetu. Sasa tuko tunaangalia shurti ambazo utakazozitimiza ili upate haja ya moyo wako ya maombi ya siku 30 ambayo tumeifanya mbele za Mungu. Sasa Mungu ametuambia amesikia tuliyoyaomba, lakini kuna shurti ambazo tulichagua pale, nazo ni 4. Moja, ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Sitabakia pale sababu nilitafsiri yaka. Mbili, na kuomba, ambayo naizungumzia kidogo kisha nigeko ya tatu. Tatu, kutafuta uso wangu. Nne, kuacha njia mbaya. Mungu anasema basi nitasikia toka mbinguni maombi ya watu ambao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe hapa. Ambia aliye pembeni, ile ndio identite yetu ya kwenda kuretirer kuguichet. Hauna carte d'identité hauwezi kufanya retrait. Hata ile franga ni yako hautairetirer. Inaomba ujiidentifie. Lazima utakuwa na kibali. Amen. Wapendwa, leo asubuhi nilizungumzia kwamba maombi ni neno na tendo. Haiko kufika kuyamayama kusema sema, ni kupangilia maneno. Amen. Bartimayo akasema, Yesu unirehemu. Yesu hakuelewa Bartimayo anataka nini. Akapaza tena sauti, unirehemu. Nikurehemu kwa nini? Ulifanya dhambi gani Bartimayo? Uliiba, tuseme wazi. Ulizini, uliua. Sasa sababu Yesu yeye ni mzazi mwema, akaambia watu nimuite, ndamuuliza nione kama atajiretrouver. Sasa Yesu anamwambia Bartimayo, wataka nifanyie nini? Amen. Wacheni kusema sema, Baba unibariki. Baraka gani? Iseme kwa kinywa chako. Niko katika mkaguo kidogo. Baba unitendee, niambie nikutendee nini? Siwe wazi. Nipe kazi, iseme kwa kinywa kazi gani? Kukoropa nayo ni kazi.
Niko na mtu hapa ambaye anaelewa mafundisho. Ambia nipe kuomba ni kusema, ni neno, ni kutamka vizuri. Nipe kazi, iseme kazi gani, ya mshahara gani, ya wapi, ya yeye. Hamjambo. Mungu anajibia neno lenye ulisema. Sababu maombi ni neno, sio sauti. Lakini ni ile yenye ulitamka mkinywa chako ndio Mungu anajibia. Wataka nifanye nini? Akili za Bartimayo zikakumbuka. Nataka kuona. Sawa, ile ndio nitaka. Useme kama unataka ufanye nini? Uone. Hapana, nikurehemu. Kwa nini basi? Sasa ni pale Yesu anajibia. Kwa nini hakujibu kurehema? Lakini anajibu kutendo kuona. Sasa Yesu anamwambia, imani yako imefanya nini? Wende utaona. Haleluya. Eliya kwa mlima wa Karmeli, maneno matatu ndiyo niliyoisema. Njoo ilituma moto inashuka. Moto haikushuka juu Eliya ni Eliya, hapana. Moto haikushuka juu Eliya ni nabii. Si Isaya naye aishushe basi. Si Yeremia naye aishushe basi. Amen. Lakini ile maneno matatu ikagusa moyo wa Mungu. Ya kwanza, ijulikane leo ya kwamba wewe ndio Mungu. Tunataka malakine zitoke, mahitilafu, maconfusion entre wewe Mungu na Baali. Sasa mimi Eliya nimewaeleza hawanielewi. Nimesema hawaelewi. Lakini sasa wewe ufanye tendo itawaonyesha kuna kuwaka Mungu na Baali ni sanamu. Mungu akasikia lile neno nijulikane. Mbona njoo mie ninataka nijulikane na viumbe vyote. Sasa vile naniambia nijulikane, lazima nitajulikana. Ya pili, mimi niko hapa na manabii wa Baali wako hapa. Sasa wanaanza nifananisha na hawa. Sasa leo uwaonyeshe kwamba mie ninakuwa kama mtumishi wako Mungu aliye hai, sio mtumishi wa Baali, metendo moto ishuke. Amen. Na jina lako lijulikane kwa hawa makafiri, imani yao ikurudilie tena. Ile ndio ishusha moto, ile maneno ya bitanga. Amen. Katika lile bonde la vita, Yoshua anapiga vita, anapiga vita, anapiga vita na Waamaleki. Sasa Mungu alimwambia Elisha, utawapitisha njia saba sikutanana. Elisha akajiretrouve inakuwa 17, bientôt 18 na 19 ya kunaingia. Batalimaliza. Akasema maneno mawili. Ikatuma Mungu anafanya vyenye hangeifanya. Vyenye kinyume na uumbaji. Sababu maombi yenye imani, yenye utakaso. Haleluya. Haleluya. Ina manipila kama Mungu. Kama kweli umeitwa kwa jina lake, kuko watu wenye wako bameweka alama, bakisimama tu benye wameingia mulinye ya kikuhani, wapakaliwa mafuta. Sababu kuhani maana yake akaribiaye Mungu kwa ajili yako. Sasa wale wenye ile alama, sababu Wakristo wote tumefanywa makuhani kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, kuhani mkubwa aliyeingia mahali patakatifu mara moja, akapatia uhuru wazi ya kukaribia kiti cha neema na kupiga hodi kwenye mlango, na tunasema Baba. Mbona mtu aseme amina hapa? Ambia aliye pembeni, acha hekima za kimokozi za kutosha na jasho. Sisi tu Wapentekoste Bwana. Kanitieni moyo basi. Mtanilipa ngapi kwa hii jasho yote?
Tellement.
Kama unaniangalia hivi, kwa nini? Niko nataka nikokote mtu hapa. Mungu alimwambia Sulemani, ce n'est pas n'importe qui que je vais exaucer sa prière à majuscule bien encadrée, bien soulignée, N-O-N. Non. Mais mwenye ndaitikia aliitwa kwa jina langu. Si balozi na wanaingia huko na wanayamayama pamoja na sisi. Basi ni asili si bako tu hapa. Si basi wako tu na shima hii mkutano. Na bako wanayamayama baba baba baba. Na mbingu zinasema wewe unayama, unapiga kelele. Hauko mhesabu. Sasa kule wale watu wengine les mis à part. Haleluya. Je le dis, je le répète, les mis à part. Waliotengwa na Baba, waliowekwa kando na Mungu na kwa ajili ya Mungu. Watu hawa wakipiga magoti wanafanyishaka Mungu maimpossible. Hata vile hakutayarisha tena anafanya. Maombi ni neno. Sijui ni kwa nini nimesikia kwamba nisiruke haraka kutafuta uso na simsaidie tena kuomba. Ukiamka unapiga magoti, panga maneno. Yoshua akapangilia maneno bondeni. Akamwambia, ni kweli mimi naona ya kwamba unataka ingia, lakini katika ule uwezo ulionipa. Ambia aliyepima wala hawajui. Kuna watu wengine Mungu amewafanya lakini hawajijui. Nitakuwa leta mfano, lakini niende kwanza pale ili uelewe Roho anataka nini. Katika ule uwezo ulionipa nasimamisha jua. Sio kama si lete geography na mwezi. Basi kutanane tu ulipapanyaka nyakati na majira. Kila mtu anajua mpaka yake ya saa, mwisho wake na mwingine anaanza, lakini wote wawili, jua simama na wewe mwezi kule simama, nipige vita mataifa waelewe wewe ni baba. Mungu akasema full stop, na wewe simama. Neno nasema si Mungu anisaidie nipate mtu mmoja hapa aelewe. Wacheni kunyama ya baba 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 nini wewe? Pangilia maneno Bwana.
Ndio kabisa.
Oh, panga maneno. Jua ikafanya nini? Na mwezi ika? Majira ya nini? Maombi haiko vya kusema sema na kupiga piga mikono na kuruka ruka, tupige shetani kipasi pa, tupige ngumi pa. Wacha wachokesha wahubiri wa namna ile. Hawasaidii kitu. Amen. Nasema amen. Mungu Baba, na mimi unikumbuke mema maombi ya 30 jours Baba. Suseme wazi, useliba inanisumbua Baba. Mungu nasahau kama nilishakuwa na miaka 32. Kuna wakia munane niingie menopause Yesu. Ndazaa tena watoto ngapi? Sema mzuri asikie uko na jesikie. Kwa hiyo wita inabakia niingie menopause na sina hata fiancé. Sasa unawaza ni sema wazi. Hapana ya wewe. Tamka. Amen. Nasema amen. Mhubiri mmoja alituambia aliokoka akiwa mchawi wa zaidi. Mambo kweli alitoka Kindu. Akatuambia hii sauti yetu na maneno Roho anayaregistra. Zile maibada zetu tunafanya za jamaa. Unatamka kwa sauti, unaimba kawimbo, aregistre ya mbinguni na aregistre, anayacha lolo ya magari. Sasa kuna nyumba zingine ile siku ndio ulize ni Mungu ana prevoir. Bachawi wanafika bako wanazania mungali macho. Banasikia maombi iko. Hey.
Amen. Amen.
Hey.
Pia yeye pia mwambie acha ile ya kunidanganya sasa tuko pamoja kiroho. Mwambie acha vile. Sasa niko kiroho, niko naomba kimoyo moyo. Mwambie acha vya kimoyo moyo Mungu. Hatupendi vile Bwana, hatukufunzwa vya kimoyo moyo. Tulifunzwa vya kusema hapa. Na Roho anatafsiri anasema hajui sema. Angelisema Baba.
Amen. Ah.
Haleluya. Kuna mtu anaelewa hapa aseme ndio. Mungu awabariki sana. Ndafurahi siku narudia hapa tena. Sababu haiko njoo mwisho. Yesu hayarudia hata namkia. Kuko watu hawayaokoka, lazima tuwalete kwa Yesu. Kisha ndio Yesu atakuja. Ni kweli iko njiani. Iko njiani lakini mimi mvumilie. Ningali narudia hapa. Juu wakati ilishaitika. Nilimwambia mimi sana na nefu balikatalaka. Tuache pale. Ambia yeye pembeni, chunga wakati wewe. Usiona kwa sikia nini kwa kungoja. Ni yako tu uvivumilie, wakati utaupata. Siyamaliza. Maombi ni tendo. Nini? Tendo. Maneno isiyokuwa na tendo nyuma. Maneno yale yanapeperuka, yanazembea. Lakini maombi ya Mkristo mwenye anajijua, ninaimbaka, natoaka, nafagia kanisa, nahudumia wajane, nahudumia yatima, cha kumi sili, shukrani natoa, nadhiri nafanya. Eske tuko pamoja? Kazi ya Mungu nafanya kwa moyo. Akisimama ule kuomba, ile matendo iko bateri. Eske tuko pamoja? Ile matendo ni nini? Inaleta energy. Kisu kwa Mungu unasikia maneno hivi inaongezeka. Sasa unakumbuka vile unafanyaka. Unasikia ujasiri wa kikalia kiti cha enzi. Mifano tulikamata ni miwili tu. Hezekia. Amen. Nasema Isaya anamwambia Bwana amenituma, tengeneza, haiko wewe tengeneza mambo ya maana kufa. Msikie ile neno vizuri. Kufa wala hauta bakatia kufa, utakufa wala hauta. Hezekia akasema hamna noma, akageuza uso akaingia mkibambazi. Wanafunzi wazuri, hamjambo? Tulisema Hezekia hakupapayuka, alisemaka maneno tu mangapi maombi? Tatu. Ya kwanza, kumbuka mambo haya. Kisha akitaja ya kwanza ni mnazalia hivi vyepesi wa Mungu l'omniscient, l'omnipotent, mwanaweza na anajua yote. Kisha mwambie nilienda mbele yako katika na Hezekia anapumua tu pale kwa vingine ni kumwambia ni kuchunga Mungu aseme bongo. Hezekia akatia vingine kuonyesha kuna vingine vyenye vita. Nilienda mbele yako katika kweli. Ni sawa vile anamwambia ndatengeneza. Sasa mwenye haiko mkweli ndio atatengeneza mambo. Mais en âme et en conscience nilitembea mbele yako katika kweli. Mungu Baba, Mwana na Roho akasema upende akasema bibi. Wakateka masikio. Sema ya pili. Nilienda mbele yako katika moyo mkamilifu. J'étais irréprochable. Intègre. Je me connais bien, je suis intègre devant toi. Najijua. Hakutia nukta, akatia point. Kisha akamwambia, nilitenda mema mbele ya macho yako. Kuraka niona sokona.
Ngapi vile pastor? Kisha Biblia inasema akalia sana. Hakusema tena, machozi ikaanza kufanya nini? Ambia aliye pembeni, tajia naomba ulie, hauyalia ungali unakauka. Tutapasoma juu Roho aliniambia tupasome. Nilikuwa nafikiri namaliza tu ile ya maombi leo asubuhi, niingie kutafuta uso wa Bwana. Isaya kali njiani, mbingu zikapekua. Isaya hayafika, mbingu zikapekua haraka, kitabu cha Matendo. Sasa inafika kwa hii inasema pengine walifanyia ile Hezekia, haiwezi kuma unarudia. Ikafika kwa hii inasema hakuna walifanyia hivi, wewe tu. Baki. Niende haraka. Mbingu zikakusanya mangapi? Wanafunzi wazuri? Kumbe mnakumbuka. Sita. Amen. Neno na ukiwa ni pembeni muulize, uko na yale wewe. Mwache niseme Kiswahili cha kwetu Bukavu. Mnazania kwa Mungu ni kwa duru. Sasa kuko fete. Ni wote mtaenda na masashe. Mnaenda sana. Ndio mnajua ni kwa duru. Vile ndio tunasema Bukavu kwa duru kuko fete. Sasa kama kwa duru kuko fete, pamele kupiga ni kwenda na manini? Na masashe ndio kushana. Na nashana wanashana. Mwambie aliye pembeni, Mungu haiko duru hapa nene yake hivi. Mtoto mlisikia kwa traffic Yerusalemu. Ndipo watu mnajipanga kumsali sabasi yako, mtalambulia peupe. Mtasogea mua. Nasikia kama unasema nikumbuke, kama ulikumbuka Hezekia. Geukia aliye pembeni muulize, unataka Bwana kukumbuke? Sasa muulize kwa nini yako wewe? Mungu asaidie mtu aliyeingia hapa. Aelewe neno hili na sikio la ngapi? Kama unaona watu wanatoa humu, haiko wengi wako wanafanyia. Unaona wako wanakoropa. Usione shuhudia tu sasa unaenda nje. Tunakuwa na waimbaji wazuri. Sawa? Bashamashi yetu wanakuwa wazuri. Mkanisa yetu wanatoa sana. Wakiomba tu kidogo na inaonekana. Unakuwa kabisa. Niliwaambia asubuhi kanisa imekomaa. Hawaisii kwa kutoa, hapana, hapana. Sababu ni habari za kuandikisha tabia, ndio Kiswahili cha kwetu. Kuandikisha tabia. Siku ya kujiliwa kwako, narudia katika roho, siku ya kujiliwa kwako ndio utaona kwamba maombi ni tendo. Sababu utakuwa unagusa huku nje vipi, kule nyuma vipi, nyuma vipi, maneno inakaa. Maneno inafanya nini? Inaishi. Mungu akamwongezea miaka ngapi? Nilikuwa nishafika mambo ngapi? Ya kwanza kubomoa nyoka ya shaba ile yenye Israeli ilitokana nayo kule, akaibomoa. Sababu balitia hapa ile ya madhabahu. Kila mwenye anaingia anaiangalia hapo, inabeba utukufu wa Mungu. Mungu akakwazika, akasikia mubaya. Hezekia sana hizi kuvensenka, akasema afamu nishirike mfalme, bomoeni ile nyoka. Sababu ilishakuwa sanamu hekalu, mtoshe. Mbingu zikasema uishi Hezekia. Mchana buchi kawaida ikatuma makuhani wanakimbia hekalu wakati ya baba yake na Hezekia. Hekalu uchafu, hekalu kubomoka. Hezekia akasema mbele mnilizishe, tengenezeni milango ya hekalu, madirisha, shoka mpitishe, vikombe vya meza msafishe, madhabahu msafishe. Siku ya kwanza akasema bado, ya pili bado, ya nane bado. Akafika siku ngapi? Nilisema 16. Mbingu zikasema uko wa ajabu wewe. Wakristo wapendwa, mlugha ya mama ndio wanaita karamantangwe. Unajua karamantangwe? Competition. Mkanisa ya watu bako na roho inakuwa competition.
Najua wanakutana kwa mlango, kama kila mtu aliamkia wapi, hicho na pale, na hicho na pale. Kwetu Walungu, nikafika kanisa moja ya Second Cell pa Chibanda Walungu. Bethsaida. Ilikuwa na mkutano ya chuma, nikalamkia sana, niseme nikamate 30 minutes yangu ya asubuhi niombe. Nikakutana na tate moja ilikuwa analia. Akaniambia uniombee Mungu, nilikwazika saa ya asubuhi. Nikamwambia tate, umekwazika nini? Asema hapana, mimi nilijikuta kwenye Mungu alinifanyiaka, nikapana agizo hivi nyumba yetu angalia sima ndakuwa nanukia asubuhi. Second nina mwanga mai mbele mapambazuko yafanya nini? Hayaanza na bila kiagia vipi. Sasa mimi hiyo mimi nakutana watu wako wanaifanya. Na iko analia kweli Mkristo machozi. Jua alimwaga mai mkanisa bakamaliza yeye hayakweli. Balichagia balipanguza viti bakamaliza yeye hayakweli. Nikamwambia ile tulio hao ni waimbaji wanaimba, sio bakia kwa yao ya kuimba, fanya share yangu ya mai. Na natombo. Tukaambia waimbaji mwambie tate bado. Tuko na wale hapa Salemu.
Hakuna.
Hakika vya kujilia ni vya Mungu. Pardon. Bakristo mjitahidi. Siku ya majaribu yako ndio utaona uzuri ya kuwa asidi mnyumba ya baba. Ndio utaona uzuri ya kuwa fervent mnyumba ya baba. Siku ya shida yako, siku ya kuonewa kwako, unataomba zamiri haokopata atakwambia kunini yako
Kabisa.
kwa ile ninawaambia.
Ndio.
Msio mnafurahi tu juu ya hizi ngoma mnaona tunapiga hapa, jasho inatoka na ile nyenge inakupeleka. Lakini unafanya nini? Safisha, safisha. Tatu, nani anakumbuka? Mwisho sawa.
Akatangaza sikukuu
Akaambia watu wote, wakati wa utawala wa baba mlifanya dhambi, sipendi mliridhishe mwa ile kiti ya dhambi, tutengeneze kwa makuhani wote mkuye na Walawi na watu wote.
na utakaso.
Mimi mwenyewe akavala magunia. Mbingu zikasema uko wa ajabu. Nne, akasema sikukuu zote za Kiyahudi mrudishe: Pasaka, Majuma, Pentekoste, Mienge, Purimu, vibanda, kutahabaruki, zile siku zote mfanye nini? Sababu ni agizo ya Mungu. Amen. Tano, akasema mlikimbia huduma mbele, mimi nitangaze utumishi wangu na watu mtatumika nao katika ufalme wangu. Makuhani mrudie, kama hamrudia shiko fimbo mingi.
Kabisa.
Lettre officielle ikazunguka, asema kuhani kama hamrudie mfalme atawatia jela. Kazi ya Mungu priority. Ya mwisho, kutangaza utaratibu wa sadaka sawasawa na sheria aliyoipa Mungu Musa, na akasema mie wa kwanza. Haleluya. Nabii
Sita.
lakini alifanyaka mengi. Mbingu zikasema vile ni vya kawaida, vyenye mimi natosha hapo ni ngapi? Sita. Akaambia Isaya, rudia mwambie ataishi. Mtu aseme amina. Mnaelewa? Maombi ni nini? Neno na tendo. Amen. Akida, watu wanamwendea Yesu wanasema anastahili umtendee jambo hili. Bakasema mambo mangapi? Ya kwanza, ya pili. Kumbe mko wanafunzi wazuri, lakini mko mnasemea mambo hapa, iko sawa, hamna uhakika ya jibu. Anastahili umtendee jambo hili, maana alipendaka taifa letu, alitujengea sinagogi. Yesu akasema, nilifundisha juzi amri ya kwanza, upendo. Mwenye amejenga Mwacheje? Yesu akashika njia. Alipokuwa njiani, yule mtu akasema neno nilituma Yesu ina motive moyo wake. Akasema watu walisema mimi nastahili, lakini Baba si sahihi. Ukanyage nyumbani mwako. Sasa mimi nakuwa komanda. Itaonekana ni komandema inafanya nini? Inakuleta. Sasa nikiambia huyu akuja anakuja, wende anakwenda, fanya anafanya. Sasa na wewe ukikuja batakuona na ile hali ya uongozi wa majeshi yangu. Lakini imani inaniambia useme neno moja na mtumwa wangu atapona. Yesu akageukia watu akasema, kweli sijaona katika Wayahudi wote mtu mwenye imani kama huyu, mtu wako apone. Mungu awabariki. Amen. Nasema Mungu awabariki. Amen. Waraka kwa Waebrania sura 5 aya 7 mpaka 8.
Some kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu alipokuwa anaishi hapa duniani kwa kilio kikuu na machozi. Tunarudia mara tena. Yesu alipokuwa anaishi hapa duniani kwa kilio kikuu na machozi, alisali na kuomba Mungu ambaye alikuwa na uwezo wa kumwokoa kifoni, naye alisikilizwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Lakini ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa njia ya mateso Na alipofanywa mkamilifu akawa chanzo cha wokovu wa milele kwa wote wanaomtii.
kabisa.
Naye Mungu akamteua kuwa kuhani mkuu kwa utaratibu wa ukuhani wa Melkisedeki.
Amina.
Amen.
Na mimi narudia katika jina la Yesu.
Amen.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Moja, maombi na dua pamoja na kulia. Hakuna iko na Kiswahili changu. Pamoja na kulia
sana na machozi.
Na zingine wanaandika yeye asiyemwachilia mwana wake alijifanyisha mbele ya Baba. Baba, mbona umeniacha? Mbona uko kimya? Babake anamwambia unajua mzuri, kimya. Mbona umeniacha? Baba kimya. Lakini maombi ameisikia. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa. Ya kwanza. Na kufanya nini? Na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Maombi na dua, kuko kuomba na kuko kuomba. Tulikuwa na baba yetu wa kiroho alituforme kuomba. Tukipiga magoti ni wima. Mformasio tunatupeleka na tukamulia saa. Mimi nawaambia ninyi mko mnaokoka wakati ya michezo michezo. Na watumishi mnihurumie kuisema tu na mimi mmoja wao, ni wengi hawajitoi tena juu ya kanisa. Si tu wakipata chance ya kuingia makanisa zilizisha kuwa pana kabambi zimekoma, banaacha watu peke wanajilea. Kutupigisha magoti anasema Mwira 60 minutes. X 60. We 60. Tutaingia mu maombi, chumba ya maombi. Tunaanza 20 mpaka 5, hakuna wimbo. Nasema hakuna Ni kuwagabulia saa wewe kwa magoti.
wimbo.
Baba, baba, uko unatamka na hiyo unamsikiliza sawa yetu Mungu. Unamaliza na mimi mwenzako na wewe 60 minutes. Alikuwa anatupeleka milimani kwenye maziwa hivi, anasema Mwira pale. Mazeroi anasema na wewe sasa pale. Na wewe sasa kule. Na wewe kule, na wewe kule. Na mimi nabakia hapa katikati. Ndio nasikia sauti zenu Ndio ametutengeneza sisi tunatuona. Ndio, na mimi namtoshea chapo sababu angali hai. Na hiyo nilioya. Nilifanya hiyo basi. Akamtolea maombi na dua. Maombi inafaa itoke mumoyo, hapana mwakili. Mumoyo wa ndani kule kuvumbi ke. Haujasikia kama mtu anafika nyumba na kuombea, unasema wewe pekee, hii ni maombi ya detail.
Kabisa.
Inatoka moyoni, unasema mara Mungu kama hafanyaki kwa hii moya atafanya. Benzetu akaenda ombea tate mwenye mgonjwa. Bakari wanaomba, akaanza kugusa kwa mambia, Mungu alishasikia. Ile unasema mimi nasikia inaenda. Msijitoshe tena, mnitosha kwa mikono. Nilipona alishasikia.
Amen.
Maombi pamoja na dua. Aye muko mnaanza omba sabeni banachomekewa kuprize. Muko maskini zimoyo za nguvu. Baba, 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 unanipatia moyo, unanisaidia nimeamka. Jina lako libarikiwe, maana singelikuwa wewe ningekufa katika siku ya leo, lakini asante juu umeniamsha Baba. Wewe ndio Mungu wangu, unilinde kwa neema. Hata spidi. Maombi ni kutulia, sababu uko mbele ya mkubwa. Naomba upange maneno. Sababu ile unasema ndio atafanya. Atafanya kulingana na vile unasema. Yesu ambaye ni Yesu, asema baba yake alimsikia juu. Kulikuwa kitu cha kwanza maombi, cha pili dua, tatu kulia sana na machozi. Nashukuru Mungu sababu humu mko waganga ogramo gralele, mtu hutunzwa kulingana na magonjwa. Jinsi yalivyo magonjwa ndivyo ilivyo dawa yenyewe. Haoni una persiste na unaendelea kushinda sababu unaomba vibaya. Uko na waza magumu yenye uko nayo na vyenye uko unaambia Mungu akupatie. Kuko vingine mko mnaomba hapa, mbingu zinaliandika hako, haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kukesha.
Kabisa.
Mbingu zinasema njoo hivi, mekondition ya retrait. Ambia chakula kwanza, bakia mkawati.
Kabisa.
Ambia msingizi, bakia pale mdra. Ambia matela, bakia kukitanda. Nashuka kwanza mavumbi. Mbingu ziko na elimu mikono. Jana niliambia Wakristo, Mungu yuko na majibu isiyokuwa na maulizo. Maana yake majibu ya maombi yetu iko tayari na hatuyaomba. Lakini Mungu aipatie bana. Kanisa liko naeleweka sieleweki?
Naeleweka.
Narudia mimi nasema. Kuko vingine mbingu ziko zinachunga, waambie chakula sitakula leo. Usingizi sisinzi leo. Kitanda sikulali leo. Nashuka mavumbi. Mbingu zinasema unatimiza. Mbona kwa sababu ni faki? Yakobo akamwambia, sio Yakobo, Isaka. Akamwambia Esau na Yakobo, mwenye mikono yangu mko vitu. Mimi nataka kufa. Mimi nataka niwabariki. Sitaki alikuwa na baraka?
Ndio.
Tayari. Lakini anasema sitawapatia musosi. Unajua msosi wewe? Ndio tunaita supu ya dendeni. Sitaviomba. Sasa pale tu pale pale. Mimi nasema si pani. Ni kule. Keno. Ambia ni pembeni yako Mungu hataviendea kwenye maji biko mbingu yake. Mwambie vile usimwogope. Mwambie yako ndio ulisema mtatu shuru. Biko. Nyinyi wote hakuna mwenye aliomba ipatikana kule nyinyi wote. Unajua ile wewe.
Ni wote mliomba viliviko mbingu ya Baba. Mungu iko navyo. Kama uliomba mwanaume iko, kama ni ndoa iko, kama ni kazi iko, kama ni kuzala watoto wako, kama ni kujenga iko, kama ni kazi iko. Niambie aliye pembeni, fanya hatua. Mwambie lia sana. Ndio. Akasikilizwa. Nashuka basi ya pili. Akasikilizwa sababu ya vitu vingapi? Aliomba maombi ya dua, ya machozi, ya kulia sana. Kukaongezeka ya tano pale chini. Akasikilizwa kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Haliendi ovyo ovyo. Kama dhamiri inakuambia unaheshimiaka Mungu, salia ndiye pembeni, mwambie usiogope ni vyako. Si et seulement si uko conscient que unajisoumettre mbele ya Baba, usijitrakase. Ni vyako. Nasema ni vya gani? Mungu akamsikiliza sawa na mheshimiaka. Akisema ikala na ikala, simama na simama, twende wanaenda, leta analeta. Mbingu zikasema ndakupa. Sifa kwa Mungu. Nasema sifa kwa Mungu. Ese unaelewa habari za maombi pale? Ambia mimi pembeni, ulishakamata hatua sasa, sasa utatoka huko. Au utabakia ule ule, muulize au utabakia vile vile. 8. Na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Angawa ni mwana. Usisikie unatosheka juu na koropau, juu na toa kukora lingine, kutii neno, kuheshimia Baba isikuletee kiburi. Alisikilizwa sababu alikuwa mwana, lakini hata vile alishuka.
Amen.
Mbele nimalize, niwaombee Mungu, nitabadia secret. Kama mnaomba, mko mnajifunza kutisser relation yako na Mungu sawa mwana na baba. Kutisser kabisa, kusuka. Wala wewe journalist hawezi sahau. Unakuwa wewe wako. Kusuka. Amen. Lukamba yako inakufunga wewe na Mungu. Haiko kama Mkristo, haiko kama mtu, lakini kama mtoto na baba. Sababu kuna vingine tunapataka mbele ya wazazi, sababu sisi ni wana. Tukijisemesha tu kadogo, baba anasema uko na dua na faveur. Nasema uko na dua, sababu wewe ni nani?
Amen. Amen. Amen.
Nikamata mfano ya mtu mmoja hapa kwa mfano. Ese kwa pamoja. Banasema kila mwenye atachelewaka hapa wampige fimbo 20. Na wanasema shefu wa ile kazi ni nani? Ni mzee Rafael. Anapatia fimbo na anabakia kulala. Kila mwenye atachelewaka fimbo ngapi? Fimbo wake wa kwanza anachelewa. Mpige hapo. Anaona faida huko mzee, utuambie kweli. Usidanganyie huko. Tuambie neno ya kweli. Tumwache. Niwaulize nyinyi. Atampiga hazo? Ah, msiseme na sauti ya sikii. Atampiga hazo? Na si wako achelewe. Atamwambia wewe petite ndala. Na wewe anaanza kuamini sasa ile kuhesabia. Ale, moja, mbili, tatu. Sana fika kudisa na kuambia, ayo sasa unarukia. Haiko ndefu ile, bora sio kudisa. Discussion kwanza inaanza. Mpaka mnatotalize 20. Kisha anamwambia sheria dura lex sed sheria ni wake achelewe sasa. Discussion inaanza kwanza. Wewe Na zingine utaenda unapiga swata. 1, 2, 3, 4. Utaenda unachapa misalaba. Sababu yeye ni nani?
Amen.
Sasa unafika polisi unasema kenze. Unatoka kenze 18, unatoka 18 20. Na uingie ndio wewe. Juni mwana. Mfano yangu haikuwa kuwachekesha, ni kutaka muelewe. Sasa mnaenda omba, mutise ushirika, relation yenu ionekane wewe ni mwana na Mungu ni baba. Sasa unaomba kama muombaye baba. Sana kuangalia na kuona katika uwana. Sasa jumuiya utakuwa na vitu viwili. Kuko iliko mdua na iliko mfalme. Haleluya. Pokeeni roho ya uwana. Narudia tena, pokeeni roho ya uwana. Ile tu itawasaidia mu maombi. Amen. Hauyaona hasira inakuja juu ya mtoto. Hautakula humu leo. Na unatia mlango wako kale pa, au kalala huko. Basi naye akaongea mapime kuu. Ingia mwe na kiburi yako. Bongo kweli. Iko sasa eleweki. Sababu wewe ni nani?
Amen.
Haleluya! Asifiwe Mungu aliyemtuma Yesu, ambaye alikuwa mwana wa pekee. Kwa njia ya mwana wa pekee nasi akatufanya wana.
Bwana.
Nous sommes devenus des co-héritiers. Haleluya. Warithi warisio pamoja na Kristo. Sababu sisi ni wanani? Wana.
Amen. Amen.
Sababu sisi ni wanani? Wana. Sasa tutaomba kama wanani? Wana. Kwani wanamwomba nani? Baba.
Amen.
Sasa na inatufanya kuwa wana ni kitu tunaitaka imani. Sasa ile imani ndio inatupeleka kuya tatu na kutafuta uso wangu.
Aha.
Haleluya. Ambia aliye pembeni, sasa tunaenda ni kuondoka. Mwambie vile ni kuondoka. Kutafuta. Pale kuko tena ya kiroho yenye hamwezi elewa. Maana yake imani ya uwana. Sasa tunapiga magoti tunaomba, inatunyangula, inatutosha katika dunia. Inatosha Mungu katika mbingu. Inamshusha na sisi inatupandisha. Tunakutanana katika hewani. Naachia pale, simama tuombe. Asubuhi inaendelea Bwana. Haleluya. Salimia pembeni, mwambie tuondoke. Mwambie naye alishaondoka. Mwambie tunataka kutanana. Tunataka kutanana. Nataka mtu andaye imani hapa. Imtoshe katika dunia ya mashaka. Imtoshe katika dunia ya dhambi. Imuonyeshe kwamba Mungu haiko tena mbali. Alishakuwa karibu. Tunataka kutanana na utamweleza. Haleluya. Inua tu mkono ya kuume hivi kwanza. Fumba macho yako, usiangalie yako. Mkono mmoja tu, usifanye mbili.